Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji, leo tutaelezea jambo kubwa sana, jambo ambalo linautatiza ulimwengu, nalo ni jambo la kichawi. Kwanza kabisa tutaelezea utajuaje mtu kama amerogwa na kachezewa kichawi. Wapo watu wengi wanaogopa sana uchawi. Kufikia mtu anapopatwa na tatizo hudhani karogwa. Uislamu haujamruhusu mtu yeyote kufanya uchawi, ni haramu kabisa. Uchawi ni amali ya ukafiri. Uchawi unafanya kazi kwa ushirikiano na mashetani. Uchawi ni nini? Kuna maana nyingi za neno hili sihiri, uchawi. Wanawachuoni wanatuambia asihiri ni sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi. Uchawi ni kukibadilisha kitu kutoka katika asili yake na kukipeleka katika asili nyingine. Namna ya pili, uchawi ni mafikiano baina ya mchawi na shetani, ya kwamba atende baadhi ya mambo ya haramu au ya kishirikina ili shetani amsaidie yeye na kumtii analolitaka. Namna ya tatu ni kuidhihirisha batili katika sura ya haki. Hiyo ni baadhi ya tafsiri za uchawi. Jambo la kuzingatia ni kwamba uchawi upo tena unaumiza. Dalili za uchawi. Utajuaje kama umelogwa? Hizi ni dalili za mtu aliyelogwa au mwenye majini, mashetani. Dalili ya kwanza kabisa, kuumwa sana na kichwa. Dalili ya pili, lesha mara kwa mara, hata dawa haikubali. Dalili ya tatu, kutoona mbali bila ya sababu. Dalili ya nne, ndoto za kutisha na zisizoeleweka. Dalili ya tano, hedhi isiyokuwa na mpangilio. Dalili ya sita, tumbo kuuma sana kipindi cha hedhi. Dalili ya saba, maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya nane, kulia bila sababu. Dalili ya tisa, mwili kuwa mzito na kuwa na hasira. Dalili ya 10, kutembewa na vitu mwilini. Dalili ya 11, kutamani kuachwa na kuacha. Dalili ya 12, kuwa na kauli mbaya. Dalili ya 13, maumivu chini ya uti wa mgongo. Dalili ya 14, moyo kuuma kama ananyonyesha. Dalili ya 15, kuota unafanya jimai mume au mke. Dalili ya 16, kuota unazaa unanyonyesha. Dalili ya 17, ukiota jimai tu mimba inatoka. Dalili ya 18, jinamizi usingizini na usingizi mwingi. Dalili ya 19, kuota unapaa. Dalili ya 20, kusimamiwa na mtu ukigeuka hayupo. Dalili ya 21, magomvi kila mara kwenye ndoa. Dalili ya 22, kupoteza vitu kama pesa, mikufu, hata ukificha vinapotea. Dalili ya 23, kuchanganyikiwa ndani ya swala. Dalili ya 24, kutopenda kujipamba kwa ajili ya mume. Dalili ya 25, kumchukia mume au mke. Dalili ya 26, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Dalili ya 27, malingo na kujivuna. Dalili ya 28, kuhisi unaingiliwa sio ndotoni. Ukihisi una moja kati ya dalili hizo, basi wewe unarogwa au una mashetani. Wasiliana nasi kwa ajili ya matibabu. Ukiwa na shida yoyote ile, usipopona kwa dawa za hospitali, basi tutafute kwa simu namba 0683 78 96 54 au 0621 43 06 25. Tunapatikana Masasi mkoani Mtwara. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.